Kwambia bro,
Sasa mwanangu, naombea Ofweneke, mpigie mchizi simu alafu nikupe.
utamwaga ina few. Ina few. Sasa hivi tafuta kijana anaitwa Joshua Kiprop Chemei.
Ndiyo, mpigie simu. Lakini ile bangi mnavuta hapa nje, mwache tu.
Hello.
Hello Joshua Kiprop Chemei, inakuwaje bro?
Yes sir. Ndio mimi sasa. Poa sana.
Mi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47.
Thank you very much. Nashukuru sana.
Kaka, uko wapi?
Mimi kwa sasa niko Eldoret, nangojea tu kipenga ya kusema imeenda.
Ehe, kipenga ya kusema imeenda.
Hii imeenda hii.
Iko ni kipenga gani?
Hii kipenga ya ndugu yangu.
Ndugu yako yupi?
Ndugu yangu mtoto, sitaki kusema mtoto ya mama.
Eh?
Yaani Ndindi Nyoro mwenyewe.
Kaka, nikuulize, wewe umelelewa wapi?
Yes. Mimi nimelelewa Nandi County, sehemu inaitwa Chemase.
Chemase.
Chemase penye zinagrow miwa.
Babako unamjua? Babako unamjua?
My father namjua kabisa,
Mm. Mamako unamjua?
namjua.
So mlizaliwa watoto wangapi kwenye familia?
Tulizaliwa tukiwa 6, mimi ndio second last na kuna mwingine dada yangu last.
Mhm. Mhm. Dadako last.
Mi ndio second na ni last kwa wanaume.
Ehe. Eh.
Yeah.
So kama unamjua babako, unamjua mamako na mnajua mko wangapi, inakuwaje unasema kwamba Ndindi Nyoro ni ndugu yako?
Yeah. Yes. Unajua watu tangu nikuwe mzima maybe ni grow kwa sababu nikiwa primary nilikuwa mkonde kidogo, lakini vile nilianza kugrow mashavu watu wakaanza kuniita Ndindi Nyoro.
Mm. Mm. Ehe. Mm.
Hata nyumbani wanaita Ndindi Nyoro huko, nikiendesha bodaboda yangu wanasema Ndindi Nyoro,
Eh. Anaendesha bodaboda.
Sasa nikuulize
nikienda mtaani kidogo Ndindi Nyoro.
we Kiprop,
Eh.
Na sasa leo nikajiambia wache nitafute Ndindi Nyoro.
Mm.
So unataka mheshimiwa afanye nini?
Nataka mheshimiwa anitoe kwa shida.
Sasa akutoe kwa shida kama mtu wa hasala?
Mheshimiwa anitoe kwa tabu, na hata nimsalimie kwanza tu bure.
Ndio nauliza, akutoe kwa shida kwa kuwa wewe ni bodaboda ama kwa sababu wewe ni ndugu yake?
Yes. Unajua hello Billy.
Yes.
Hello.
Tunakupata. Nadhani pia shida ya network, mheshimiwa nafaa suluhishe.
Yes.
Joshua, so nataka kutoe kwa shida kwa sababu ni ndugu yako ama kwa sababu mnafanana?
Yes Billy. Kwa sababu ni ndugu yangu. Sasa huyo ni ndugu yangu sasa.
How do you know that is your brother?
Sasa hii maneno ya look alike ndio imenileta nikamtafuta.
Mm.
Kwa sababu unajua
Ndugu yangu. Bro, najua mimi nafanana na Bill Gates.
sasa wewe tafuta Bill Gates. Tafuta Bill Gates sasa. Lakini wewe
Eh.
usiandike fanana na yangu.
Eh.
Wewe utembee barabarani tu ukiimba Bill Gates.
Nikuulize we nani?
Usiandike kama yangu.
Nani?
Joshua.
Joshua,
Yes sir. Billy.
nikuulize wewe unafanya nini katika maisha mbali na kuendesha bodaboda?
Mimi ni hustler tu, nilimaliza form 4 kidogo nikataka kusomea hii maneno ya kufunza nursery.
Okay.
Ikanishindikana kidogo, nikaona ni kama ninajisumbua kidogo.
So kiufupi unauliza kama mheshimiwa anaweza adopt a bouncing baby boy 26 years old.
Yes.
So unataka kuadoptiwa na mheshimiwa uishi kwake.
Nataka mheshimiwa ni adopt hata nikifagia tu mlango yake.
Haya, unatumiaga kitu yote?
Ama hata nichunge ng'ombe.
Sasa wewe unatumiaga kitu yoyote?
Yes sir. Nini yo?
Unakunywaga pombe, unavutaga ndoma ama hii kitu yoyote?
Hapana, hata pool sijui kupiga.
No, sema tu ukweli ndio tumwambie ajue kuwa ni mtu aina gani anamtafuta.
Billy, nakunywa soda na Predator.
Eh. Na uko sure hiyo environment ambayo unakaa hakuna watu wanavuta hiyo kitu, labda umeivuta bahati mbaya.
Hapana, tunakunywa chai hapa tukiona vile vitu inaenda, vile karatasi inatembea.
Eh. Tutamtafuta Mheshimiwa Ndindi Nyoro Kisha tukimpata tutakuja kwako bro.
Yes. Yes sir. Nitashukuru sana Billy.
Kila laheri kumtafuta bradhako.
Asante kunipigia simu.
Yenda ikawa ni baba alicheza rafu upande ule ndugu yangu. Kwa hivyo muulize baba vizuri.
Na hata ndio nashindwa.
Baba alicheza rafu kwa sababu kweli mnafanana ndugu yangu.
Asante sana Billy.
Ni venye tu una pesa lakini ungekaa handsome sana. Jameni, bangi si mchicha wadau.
Nasemaje? Nasemaje? Angalieni, wakati mnasanifu, wakati mnavuta, toeni makushabu, toeni mbegu. Manake mtatuchanganya. Si wenyewe tuna focus mambo ya Shakahola, mnaanza vitu vingine.
Nyinyi mnaanza